Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo imeweza kuwa gumzo katika nchi ya Tanzania ni kuhusiana na alichokisema mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba na rais wa heshima wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Mohamed Gulam Dewji, ambapo kwa mara ya kwanza ameweza kujibu kwa kile ambacho kinaendelea baina yake yeye na aliyekuwa mwajiri wake wa zamani. Hapa tukienda kumwongelea Haji Sunday Manara ambaye kwa sasa ni afisa habari wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo kwa upande mwingine siku ya jana Mohamed Gulam Dewji mara baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu ameweza kujibu kwa kile ambacho kilikuwa kikiendelea kuhusiana yeye pamoja na Haji Sunday Manara. Ikumbukwe Haji Sunday Manara alikuwa ni afisa habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba, na wakati anaondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi hakuwa katika maelewano mazuri baina yake na baadhi ya viongozi wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza Mohamed Gulam Dewji ameweza kufunguka maneno mazito kuhusiana na kile ambacho kinaendelea yeye pamoja na Haji Sunday Manara. Miongoni mwa vitu ambavyo Mohamed Gulam Dewji ameweza kuvisema ni kwamba amemsamehe Haji Manara kwa kile ambacho aliweza kumfanyia. Yani Manara mara kadhaa amekuwa akimtukana katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo Mo Dewji hilo ameweza kumsamehe na kusema duniani ni sehemu ya mapito tu. Kwa hiyo yeye ameweza kumsamehe Haji Sunday Manara kwa pale ambapo alimkosea, na hata kama akiendelea kumtukana basi yeye atamsamehe. Sasa mara baada ya Mo Dewji kusema haya, Manara watu wengi walitaka kujua ni nini ambacho ataweza kukijibu. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Haji Sunday Manara ameweza kujibu kwa kile ambacho Mohamed Gulam Dewji ameweza kukisema, na yeye amekuja na maoni tofauti. Manara cha kwanza ameweza kuposti picha ikiwaonyesha wachezaji wa klabu ya soka ya Simba wakiwa Afrika ya Kusini kule katika uwanja wa Orlando Pirates, alafu kwa chini Manara akaambatanisha na ujumbe unaosema hivi: Mr. Mohamed, kwa mila za kwetu na kwa utamaduni wa Kidar es Salaam, mji niliozaliwa na kukulia, na kwa kuzingatia sheria na kanuni za mamlaka yetu ya kinchi, lakini kikubwa zaidi kwa msingi ya imani yetu, inanipasa niseme sorry pale nilipokosea. Bati ni vyema mkaja tena huku mitandaoni kuyaanika hayo matusi niliyowahi kuwatusi ili niwaambie samahani. Otherwise ni uchale kiki na kutafuta kuchafua watu tu. Manara akaendelea kusema hivi: inawezekana vipi mwanadamu unayejinasibu ni tajiri namba moja Afrika kuposti mara kadhaa tena mfululizo ukimsingizia muomba Mungu bila kuweka ushahidi? Why iwe leo? Kwa nini msinishitaki? Nilikutusi inbox au katika simu? Manara akaendelea kusema hivi: unaweza kuajiri mawakili wa dunia nzima, unaweza kutumia utajiri wako kunifunga milele gerezani. Why unakubali kusema mahali ulipoona umekosewa, tena hujawahi kuombwa msamaha? Hivi mimi na wewe kaka, nani anayestahili kumwomba msamaha mwenzie? Sitasahau nilipodhulumiwa kwa kuwekwa ndani kwa ajili yako, bado ulipopatikana hata sori ulishindwa kuniambia, huku ukijua sijui lolote kuhusu kutekwa kwako, ila always nilikupa heshima kubwa kama kiongozi wangu, lakini uliwahi hadi kuja hadharani kuwakataza wachezaji wako wasiniposti na ukanitambia utajiri wako kwamba wewe ndio unawalipa. Shei, mimi ni mtoto wa kimaskini lakini nimeridhika na majaliwa yangu, usinichafue ili upate utukufu. Wai hamshtaki kama niliwatukana? Mnatengeneza sinema upya iliyoisha miaka kadhaa nyuma, kisha hamweki ushahidi. Serikali ya Tanzania hii hii inayozingatia utu wa mtu iniache nikikutusi Kisha nisichukuliwe hatua. Kaka yangu na kujua vizuri umetafuta attention ya kuzungumziwa tu, ila usinilazimishe niseme niliyo yasamehe. Please, tajiri wa kwanza Afrika. Nimefungiwa lakini bado kutwa ni Haji. Basi hata wewe bosi, kwani without Haji hakuna story trending, ni mimi tu. Manara akaendelea kusema hivi: waomba Mungu wenzangu naweza kuwaelewa, ni njaa tu, ila sijawahi kufikiria hata wewe she usiku wote unaposti kuhusu mimi tu, halafu wai utagi jina hili kubwa. Okay my former bosi, tambua kitu kimoja tu, I have nothing to lose. Nikiamua na mimi niseme chonde chonde chief principal yetu kuu huku Uswazi, kuzaliwa na kufa ni ahadi ya Maulana. Adios amigo NB. Video ya juu mimi mwenyewe sijui why imejiposti. Huyo ni Haji Sunday Manara akijibu kwa kile ambacho kinaendelea baina yake yeye pamoja na alichokisema MoDewji. Nenda eneo la comments ka comments kwako wewe, nini maoni kwa hiki ambacho amekisema Manara? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.